Majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda na sitoki hapo. Hii kitu imefanyika hapa, sorry, mi nafurahia kama watu wetu wanaweza saidika, haijalishi ni one term, haijalishi ni two term, bora mmoja wetu amepata kazi, si tuko sawa nayo. We, mtu ameniroga. Mr. Speaker, mi nataka kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, Riggy G, zile vitu ulisema zote Raila akiwa mzima, hatujasahau, tumenyamaza tu. Ukasema umemwekea mitego, tumenyamaza tu. Akakuja akapenya, akachapa handshake kama uko kwako. Ulitusi Raila vitu mingi sana, tumenyamaza. Saa hizi Raila yuko, umekuja kwetu. Gachagua, heshimu Wajaluo na wachana na Wajaluo vile matako zimewachana. Gachagua, hatutaki ukabila. Tunajua kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mgiriama, kuna nini, ni kabila sawa, lakini wacha kutupiganisha. Saa hizi kama sina chumvi nitabisha kwa jirani yangu Mkikuyu niombe. Kama sina chumvi nitabisha kwa jirani yangu Mluya niombe. Sitakuja kubisha kwako, sitakuja kubisha kwa nyumba yako. Hawa Wajaluo pia wako sawa na uongozi, kwani sisi ndio tuliandikiwa tukue kwa upinzani? Hata sisi tunaweza ongoza hii Kenya. Ni wapi imeandikwa ati Mluya hawezi ongoza hii Kenya? Ni wapi imeandikwa Mkisii Mjaluo hawezi kuwa president hii Kenya? Ni Wakikuyu tu, ni mlima tu. Hapana, hiyo haitafanyika, hii hatutakubali. Ukitaka tupigane na wewe, tutaacha kupigana na kila mtu, turudi tupigane na wewe. Na kama Ruto amekunyamazia, usidhani amekunyamazia atajui jinsi ya kukumaliza. Ruto ni hodari. Mimi ni mtu wa one term, lakini tunajua tuna deal na nani, tunajua mtu tuna deal na yeye. So Ruto anaweza kukumaliza anytime anataka. Na kaa ukijua ulimpichiwa kwa sababu ya hiyo mdomo yako mingi pere pere, mdomo yako haina suruali, mdomo yako unafungua tu, haujui chenye unasema. That's why nilisema hivi, Rigathi Gachagua, next time ukikuja kwa media, enda kama umemeza dawa, wacha kuenda kama nini, hasira yako pain yako bado iko juu na wivu yako na fitina. Saa hizi sisi tunapenda Sifuna, mimi napenda Sifuna. Wacha kutugonganisha Wajaluo na Waluya. Sisi ni ndugu na dada. Hakuna Mkikuyu mwenye amezeeka Nyanza, hakuna. Hakuna Njeri mzee Nyanza, hakuna. Hakuna Njeri mwenye amezikwa Nyanza, hakuna. Vijana wetu wakioa Wakikuyu, vijana wetu wanapotelea huku mlimani na wanarudi kama hawana kitu, na wakigundua vijana wetu wako na kitu, au wasichana wenu wanawaua, wanabaki na mali. Unadhani hatujui? Tunajua na tumenyamaza tu. So Rigathi Gachagua, koma Wajaluo vile ulikoma kunyonya matiti ya mama yako, koma. Mr. Speaker, Oburu ni mwerevu. Nilikuwa nadhani Oburu ni mjinga. Oburu aliandikiwa speech. Oburu aliandikiwa speech, hakujiandikia. Na hii kitu amefanya mara mbili. Ya kwanza alijifanya, ya jana akajifanya timacho inauma. Si hivyo, anajua mtego wenye aliwekewa hapo asome. Very clever. Don't play with Oburu. Usicheze na yeye.
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wako na wewe. ODM, Oburu wako na wewe, lakini uko kwa darubini, uko kwa darubini mbaya sana. Wajaluo lazima wakuwe kwa power, Waluhya lazima tukue kwa power, Wakisii lazima tukue kwa power, Wakamba lazima tukue kwa power, lazima, lazima. Lakini mkidhani ati kila kitu ni mlima, kila kitu ni mlima, Oburu, thank you, macho yako haioni haukusoma. Asante. Namalizia nikisema hivi, sisi wa Kenya, sisi wananchi oeae, sisi wananchi wenye hatuna riziki, hatutatumika vibaya. 2027 tunaenda kuchagua uongozi bora, sio bora kiongozi. Kama wewe ni governor, angalia shule kuna ECD. Kama wewe ni MP, angalia shule watoto wanapata basari. Health, kuna madawa kwa mahospitali, barabara ziko sawa, stima ziko, soko ziko. Na kama hakuna, start packing your things, ukuwe kwa one term ama ukuwe kwa two term, unaenda nyumbani. Kama hujafanya kazi, uwe kwa one term ama two term, sisi ndio wapiga kura, we will not tolerate you people. Asante sana Mr. Speaker.
Ukitaka kujoin hii Vijana Tujue Gava, unaweza niona, tunaweza sikizana, turegister, tusongeshe serikali yetu ya Kenya pamoja. Mr. Speaker, member ametoka hapa, huwa tunatofautiana yeye kwa mambo mengi, lakini kwa leo tu ameongea kama bibi mwenye ameoleka. Na tena nimegundua si one time kwa kitanda. Kwa kitanda bado hata huyu madam ni two term. Mr. Speaker, mimi mambo ya Rigathi Gachagua nilikataa kitambo. Kumbuka Rigathi Gachagua alikuwa running mate wa William Ruto, na mimi nilikuwa supporter William Ruto number one hapa. Tulikuwa na kibarua kigumu kutetea Gachagua bwana. Tulikuwa tunakuja hapa tunajaribu, alafu kuna wakati akasema mambo ya shares kwa serikali. Nilikuja hapo nikajaribu kutetea bwana, ikashindikana. Wakati Rigathi Gachagua alitoka kwa serikali ya Ruto tulipumua. Nikasema waache na watu wengine watetee. Wametetea, wameanza kuchoka. Nimeona sasa saa hii wanamkashifu. Mimi niliuliza Murkomen, nikauliza Murkomen, Murkomen, kwani hamuoni hii mambo Gachagua anafanya? Wakanijibu wakasema tulia. Na mimi nasema Wakenya tulieni. Alisema ya kwamba mnajua Miguna Miguna, si alikuwa Mkenya? Serikali iliprocess passport yake ikasema huyu mtu si Mkenya, pelekeni huku. Wakatoa hapa Miguna Miguna kwa lazima. Rigathi Gachagua just a matter of time. Rigathi Gachagua hatashikwa. Rigathi Gachagua wana process identity yake, si Mkenya. So anapoongea usikuwe na wasiwasi. Wewe usikuwe na wasiwasi ati oh Rigathi, oh, ati oh rais shika Rigathi Gachagua, oh enda umshike. Hapana. Rigathi Gachagua ile siku anachukuliwa tu pap. Alafu watu wanasema ati oh amepelekwa Kamukunji police station, amepelekwa sijui wapi Central Police Station. Wakifuata watampata airport. Kufika airport hawataingia. Huyo mtu wataweka kwa ndege, atapelekwa kule Cameroon huko. Wenzake wako huko. Huyo mtu sio Mkenya. Hawezi kuja kugonganisha Wakenya, unagonganisha huyu, unagonganisha huyu, unagonganisha huyu, unagonganisha huyu. So Rigathi Gachagua hatashikwa. They will deport that person. Ako na dual citizenship na serikali inajua. Yeye akifikiria serikali Ruto ni ya mchezo, apigie Miguna Miguna simu amuulize, atamweleza venye alifika huko. Ako wapi? Canada. Huyo ataenda hapo Kameruni tu hapo. Kurudi hapa Kenya, red alert. Akitaka kurudi, red alert. Rigathi Gachagua uko na mwaka moja Kenya hii peke yake. Only one year. So.
So unaweza ongea anything you can speak. Unaweza enda mahali popote Kenya hii, lakini wakati itafika utaenda, utatoka Kenya hii. Sisi Wakenya tukai hivyo. Rigathi Gachagua amepiganisha Wakikuyu na kabila zingine. Sasa akasema ya kwamba UDA na ODM hiyo ndoa yao itaisha tu. Wakati wameenda kukaa chini wanapanga mambo ya broad base, akaenda kutengeneza statement ati akuje kuambia Wakenya sasa mambo, oh, sijui Raila alifanywa namna hii, Raila alifanywa namna hii. My friend, kwa Wakenya wote Rigathi Gachagua ndiye hajawahi fika kwa kaburi ya Raila Odinga. Inamaanisha kwamba huyu mtu ndiye aliua Raila, na tuko na clip ambayo Raila ni Rigathi Gachagua anaongelea mambo ya kumaliza Raila Odinga. Iziko. So saa hii anakuja kwa media kusema oh, sijui mbona hakufanyiwa postmortem, sijui oh, mbona. My friends, Rigathi Gachagua, Wakenya si wajinga. Unajua hao watu wa Central wanataka kubeba Wakenya ujinga. Hao watu wakati mtu anasemanga hapa ati wakati wa kusema ati watu gani wako na ukimwi wengi, wanasema ati Wajaluo. Wakati wanasema haya tuna compensate watu wenye wako na ukimwi sana, Jaluo Wakikuyu wanasema ni sisi ndio wengi, walipwe. Haya, wakifika mahali wanasema watu gani wanaandamananga, watu gani wa maandamano ni Wajaluo. Wakati wameanza kulipa watu ambao waliumia kwa maandamano, sasa hii kila siku, kila weekend maandamano Mount Kenya, kidogo kidogo maandamano Nyeri, kidogo, kwa sababu wanasikia wanalipwa. Saa hii wanaulizanga watu masoja wengi wanatoka wapi? Wasema Waluhya. Masoja wengi ni watu gani? Waluhya. Ruto akaita masoja State House. Bwana, Wakikuyu wameanza kurecruit masoja hata wameanza kurecruit masoja hata hapa sasa, wameanza ati recruitment kwa sababu wamesikia wanaenda wapi? State House. So hao watu wanataka hii Kenya kila kitu ikuwe ina benefit hao, lakini na sisi tumewashika mateka. Hii mambo ya kutuambia ya kwamba ati Wajaluo na Waluhya sasa ati unataka ku incite Wajaluo na Waluhya. Wana wale we Mluhya ambaye unafuata incitement, unafuata incitement za Gachagua, we una akili. Na ukipata Mluhya mwenye ana support Gachagua, huyo ni Mluhya hajasoma, lakini Mluhya amesoma na ako na history ya Kenya. Unaweza jua vizuri sana Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anataka ku ride on your shoulders without benefiting you. Sisi wenye tuko hapa hivi, hizi sura ziko hapa nyuma hizi, hao ni Waluhya na Wajaluo. Kama kuna mtu mwingine labda ni mmoja mmoja tu, lakini 90% hao watu wako hapa nyuma ni Waluhya na Wajaluo. Sasa Rigathi Gachagua anataka agonganisha hao watu wakose kaa pamoja. Wewe ni wapi umepata Waluhya na Wakikuyu wamekaa mahali pamoja wanapiga story? Wewe umepata wapi Wajaluo na Wakikuyu wamekaa mahali pamoja wanapiga story? Sisi tunashirikiananga na hao watu, na ushirikiano ya Waluhya na Wajaluo si ya kisiasa peke yake, hata ya kisosiolojia tuko pamoja nao. We are together beyond politics. So Rigathi Gachagua, wewe kaa na watu wako, lakini sisi Waluhya na Wajaluo tuwaachie, tutajipanga. Sifuna, utoke huko koje pale upangwe, ama ukienda huko uende uoleke huko kubafu.
Langu jina Kotogo Pesa. One term home and away. Lakini chenye nataka kusema kuhusu hii issue ya Gachagua, mimi nimekula Waluhya wengi sana na sijawahi kula Mkikuyu, na hiyo ni ukweli. Wacha niwaambie kitu, Mr. Speaker, mimi niko kwa mada.
Order members. Order members.
Nitaanza.
Order.
Wacha nianze, Mr. Speaker.
Ngoja.
Sawa.
Si utulie bro.
Nianze.
Order, order member.
Mimi nimesema tu kwa heshima na kwa taadhima. Mr. Speaker, chenye nimesema ni kwamba tunaoana na Waluhya. Mr. Speaker. Na Mr. Speaker,
Si sasa mmesikia?
Mr. Speaker, bali matamshi ya Rigathi Gachagua ya kugonganisha jamii. Sisi kama jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya tumekuwa tukiishi pamoja kama ndugu Na dada. Ndio maana nimesema sisi kama jamii ya Wajaluo tunaoana na Waluhya tena kwa urahisi, lakini kupata Wajaluo wanaoana na Wakikuyu ni nadra kama maziwa ya kuku. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, nataka kusema hivi, tafadhali heshima ikue na heshima idumu. Ukiona Wajaluo wakisema two term na wengine kama sisi tunasema one term, baba, usifikirie sisi ni wajinga, ni double chance tunawapigia. Mr. Speaker, ni double chance. Na chenye inafanya Rigathi Gachagua anaongea haya ni kwa sababu Ruto amechukua Profesa Anyang' Nyong'o, wao ndio wanaenda, wao ndio vigwiji wanaenda kuandika Vision 2060. Wajaluo ndio wako na akili safi hii Kenya. So Mr. Speaker, hiyo pia imeanza kufanya Rigathi Gachagua aanze kutapika. Gachagua, acha matapiko tafadhali. You have got a running mouth. You are vomiting too much. Please. Mimi nataka kukuambia usifikirie ya kwamba tukisema one term au watu wenye wako kwa two term tunawachukia. Hatuwachukii. In fact, tunasema one term ili wakienda kwa ile meza Ruto aone wale watu wako na escape route wanaweza rudi kwetu, wapewe chenye wanataka. Bwana, tuko na akili, usituone tuko na sisi ni wajinga. Sisi sio wajinga, sisi hapa. Na mimi nataka kuhakikishia Wakenya, tunataka kuhakikisha serikali ya 2027 Wajaluo wanaenda kukua wengi zaidi kwa hii serikali yenye inakuja. Siku si wadanganyi hao wenye wanasema two term tunawalinda hapa nyuma, msifikirie hatuwataki. Ukiona tunapiga wanga, tunawapiga ili wakaze kamba, wapeleke kitu nono pale kwa meza, na ikifika huku kwa one term itapata sisi pia tuko na wafuasi, tunapiga hiyo meza, wengi wetu wataingizwa na 2027 mtajua mjui, tutaingia kwa idadi ya juu, na hiyo ndio Wakikuyu hawataki. Tunasema one term kwa sababu ni double chance. Baba, ujue hiyo. Nataka kuambia James Aggrey Bob Orengo, party leader de facto. Nataka kumwambia Mheshimiwa Sifuna, mi nataka kuambia hivi, kama Rigathi Gachagua anaona anataka kutugonganisha kwa sababu anaona yeye ndiye ako na numbers kutoka hapa Mount Kenya, nataka tutengeneze Western Alliance. Western Alliance ni ile yenye inashika Nyanza na Wajaluo, wa Kisii na Waluhya, alafu tuombe Kalonzo Musyoka akuje ajiunge na sisi. Huyu Rigathi Gachagua abaki peke yake, ndiyo yeye akuje atufuate, atatufuata apende asipende, ama abaki peke yake na hiyo Mount Kenya, tuone kwenye ataenda. That is the thing. So Rigathi Gachagua, tafadhali, sisi kama jamii ya Wajaluo, hata useme ni nini imefanyika, Raila Amolo Odinga atapewa heshima zake mpaka akiwa kaburini, na hiyo sio tafadhali, na tutakanyagana. Heshima ya Raila lazima itadumu hata akiwa kaburini, na hatutaki ujinga. Uliweka mitego, Raila akaingia mpaka State House. Saa hii achana na sisi, sisi ndio tunajua vile tunapangana na tutakupanga hata wewe pia. Asanteni.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi ndio TJ Junior, kijana ya Broad Based. Siku ya leo mimi nimetaka nijibu Mr. Quarter Term kwa mambo yale yamezungumza akiwa ametoa press yake. Na Wakenya si wajinga, Wakenya si wajinga. Sisi wakati tulikuwa tunaenda kwa barabara na Sufuria Movement, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa ametuongoza mbele, Rigathi Gachagua ambaye ni quarter term saa hii alienda pale kwa ofisi saa 11 kwa ajili ya sisi tuuliwe kwa barabara. Wenzetu waliolewa, wengine walikuwa vilema. Raila Amolo Odinga gari yake ilimiminiwa risasi kama kiti ingine.
Sisi tulinyamaza. Alileta hiyo lawama kwa serikali ya William Ruto by then, akaweka mitego. Raila Amolo Odinga akaingia, akasema ya kwamba mazungumzo yake ya baina ya serikali na Raila Amolo Odinga ni mazungumzo moja ya kumuondoa Raila Amolo Odinga kwa siasa permanent, bali Raila Amolo Odinga na Ruto, William Samoei Ruto, ilikuwa ni muktaba ambayo ilikuwa imeanza kitambo bila yeye kujua. Sababu hii kitu, hii uongozi sisi tumeitafuta kwa nguvu na kwa muda. William Samoei Ruto tulikuwa na yeye 2007, si mnakumbuka? William Samoei Ruto wakakaa na Raila chini, wakasema ya kwamba sisi tuko watu wawili kwa hii race na sisi ndio tunaenda pale. Sasa wacha watupatie nyuma nyuma, ambaye huyu Martha Karua alikuwa nyuma ya Raila, Gachagua huyu alikuwa nyuma ya Ruto, na maelewano yao Rigathi Gachagua wako amejua, na ndio maana saa hii vile tunazungumza kuna hii kitu yenye tunaita broad base, sababu sisi wote ni watu wa region moja na tulikuwa tumeitafuta kwa nguvu. Saa hii nimeona Rigathi Gachagua anaanza kutuletea maneno yenye haitufai ya kwamba anataka kuquestion eti Wakenya wamemtuma. Kuna Mkenya hapa ametuma Rigathi Gachagua aulize kifo ya Raila? Sasa saa hii tunataka tuambie Rigathi Gachagua, kama ulishindwa kuua Raila Amolo Odinga na bunduki, Raila Amolo Odinga alikufa kifo yake, na sisi leo hii tuko nyuma ya William Samoei Ruto na one agenda ya kwamba sisi tulikuwa tumeachwa nyuma, na saa hii tunaona agenda zenye Ruto ametu zile ma project zenye zinaendelea huko kwetu na zinaendelea zenye hazikuwa zinakuja kwa miaka ya zaidi hizi government za kutoka hapa Mount Kenya zote. So sisi tunataka tuambie Rigathi Gachagua, Western Region as whole, Nyanza na Wajaluo na Waluhya, ukijaribu kugawanyisha hawa watu huwezi, sababu mimi mamangu ni Mluhya, babangu ni Mjaluo. Sasa ni vipi utagawanyisha Wajaluo na Waluhya? So sisi hatujaiona wamama wa Kikuyu huko, tunaonanga tu sisi tunachukuanga hawa tunaweka huko, lakini ni kidogo kidogo wanatoka. Sasa sisi uhusiano yetu na wa Kikuyu, wewe unataka kuzidi kuisambaratisha na hatutaki ifikie hapo. William Samoei Ruto, it is a high chance bring this country into order because some characters like Gen Z Badi, Rigathi Gachagua, they should belong to jail right now because they are creating mayhem in this country. So, Mr. President, we are requesting and we are demanding as a citizens of this nation, bring this country into order for the prosperity and peace for this nation. Thank you, Mr. Speaker.
Sawa. Mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi niko one term, mimi na kura yangu moja. Na kura ya bibi yangu ni tuko na kura mbili, na mtoto yangu sasa kwa nyumba yangu tuko na kura tatu ya one term. Mimi, bibi yangu na mtoto wangu. Nikiongea naongea kama mwenye ako na kura tatu. Mr. Speaker, naona William Samoei Ruto anaita watu State House. Amepeleka Wakisii, Wakwaya na wenye wanachonga miwa washaenda huko. Lakini Wajaluo wameachwa nje. Sijasikia madaktari wakiitwa State House, ni madaktari ni Wajaluo. Lawyers wajaitwa State House, pilots wajaitwa State House. Inamaanisha Ruto amedharau Wajaluo. Ukisikia wenye wameenda huko, watchman ndio wanaitwa. Watchman wa kina nani? Waluhya tu. Hakuna Mjaluo hapo. Ah, so William Samoei Ruto ako na ubaguzi. Nawaambia huyu jamani mkabila. Tunangoja Wajaluo waitwe huko pia. Ndio tujue hana ukabila.
Tunaona Oburu wako hapo. Bwana Oburu anatetea Wajaluo pia waende State House, Oburu hawezi. Ha? Oburu hawezi. Na huo Oburu ndio ako na William Samoei Ruto hivi. Tunangoja hata sasa hii hapa. Umejua hata Wajaluo wenye wako hapa, wengi wao ni daktari, kazi ndio hawajapata. Engineers, kazi ndio hawajapata. Wako tu hapa, hao Wajaluo wote wenye unaona hao ni ma engineers tu tu. Kazi ndio tunangoja. Lakini ukisikia wenye wanaitwa UDO, mara watchman, business community, si hata biashara ya maana pia. Si biashara ya maana pia. Tunaambia William Samoei Ruto, wache kutegemea kura ya Wajaluo. Tafadhali. Juu kama huwezi tusaidia, how come penye kuna mazuri haututaki, penye kuna mabaya maandamano unataka Wajaluo wakae mbele ati wakulindie kura? This time round ita Wakale walinde kura yako. Hiyo ndio venye itafanyika. Alafu mimi nasema hivi tafadhali, kwa siasa tukiona wenye wamesimama, tuko na Fred Matiang'i, tuko na Sifuna, tuko na Kalonzo na tuko na Rigathi Gachagua. The fact is Rigathi Gachagua haendi kusimama president, hiyo mjue. Ule naye ni kutoboa siri wa serikali. Kama si Rigathi Gachagua huyu mwenye mnasema anaropokwa, hatuwezi jua vitu vingi kwa hii serikali. Hiyo kuropokwa yake tunangoja 2026 ikiisha hapo, atasema hadi venye waliiba kura ya William Samoei Ruto 2022. Na Gachagua anasema venye waliiba, venye Raila alitulia, hakuenda Bomas atangazwe. Kila kitu Gachagua anasema. So tuwache Gachagua akae tu hapo. Siri zote za serikali yeye atatoboa. Juu hakuna mwenye sasa atatoboa siri za serikali. Ukiona ule Matiang'i akienda meeting analala ovyo ovyo. Anataka president. Ati huyu pia anataka president. Mwenye akienda meeting akikula ugali na omena amekaa hivyo analala. President ya nani huyo? President ya nani? Matiang'i hawezi, akae hapo kando. Kwanza Wakisii ni wachache, watu 200,000. Anataka president anaenda wapi? Kwanza saa hii Mkisii huyu ako moja hapa. Wamebaki 199 huko nyumbani. So Wakisii wakae kando. Tukienda hapo kwa Kalonzo ako sawa, lakini mkumbuke kuna wakati Raila alisimama, Kalonzo alikuwa deputy. Kama Raila alikuwa anafaa kutangazwa, Kalonzo alienda wapi? Nje ya Kenya. Ama mkumbuke hiyo. Watermelon pia kae kando, Kalonzo akae tu kando. Huyo ni watermelon akae tu kando. Gachagua pia hataki president. Yeye ni mtoboa siri. Yeye ako tu hapo kando. So sasa hivi tumebaki na kijana mkono. Kijana mwenye ako damu fresh, hajaua mtu, ako tu hapo. Anaitwa nani? Sifuna. Huyo ndio ako hapo. Na deputy wake lazima tu mpende msipende atoke Central. Ndio Sifuna kuwe rais. Hiyo naye mpende msipende. Juu hata Raila alijua, hata Raila alijua Wakikuyu wampendi. Hata Raila alijua Wakikuyu wampendi. Na deputy ilitoka wapi? Central. Ruto alijua atapewa kura ama hakupewa. Deputy ilitoka wapi? Central. So mpende msipende, Sifuna pia deputy lazima atoke wapi? Central. Hiyo nayo atakuwa sawa, atakuwa safe. Juu hao majamaa wako sawa. Hao majamaa wako sawa. So tunapanga hii kitu ikuwe sawa hivyo. Na Wakisii mtabaki tu pale kwa security. Pale kwa security. Matiang'i atakuwa akipewa tu chopa, haina angalie mara Isiolo nini nini nini. Ni msapangwa. Kalonzo Prime Minister ako hapo ako sawa. Mtoboa siri opposition Gachagua ako sawa. Alafu sisi Wajaluo hapo kwa top. Tuko tu hapo tunawapanga tu pole pole. Unasikia Wakisii? Hiyo kitu itakuwa sawa sana sana.
Kwa kunipea hii opportunity ili nitoe directive. Nimeona watu wameongea hapa, wamesema yale ambapo iko moyoni mwao, lakini mimi nataka kupea directives. As an incoming MCA Nairobi Embakasi West, I want to root this thing to your cerebrum. Nataka kusema hivi, zinatoka no, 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 just I'm okay. Nataka kusema nasikiza Riggy G amesema ati anajua Ruto ndiye aliua Raila. Of course you are just okay. Na nataka kuambia Riggy G, kesho mimi kama grassroots president of all 47 county ndatoa hii jeshi yote, tutakuja kuwa hapo Wamunyoro. Utuambie wakati Ruto alikuwa anaua Raila, mbona hukutupigia simu tukuja hapo? Because ni kama uko na evidence. There is no way you are a political digidagger. Rigathi Gachagua. Actually, I don't know where you are born at.
Unajua you are not a politician, you are an administrator. Riggy G, you are an administrator. Na nataka kukuambia the very way saizi umeanza kuintrude the cerebral brain of this innocent tribe. Luhyas, Kisii, needless to mention Kambas. Boss, we are coming for you. And tunataka tumalizane na you completely within this ecosystem. Nataka kukuambia Riggy G, the moment that you ulikuwa umepewa opposition time kuwa kama deputy president, your work ilikuwa ukaanza kuwa oversight to the president. Can you see that you are doomed, my friend? You are doomed. How comes nataka kuangalia Ruto akienda kwa choo, unaangalia ameenda kwa choo amekojoa mara ngapi? Unaanza kuambia hadi ma MPs ati wasipokupigia magoti then you'll take them home. Who are you, boss? Unajua mimi najiulizanga sometimes, the grassroots command of all these 47 county, what are we people discussing here? This is the only person that we are supposed to be approaching with our weapons. Na mimi nikitoa directives, we young guys that are very vibrant venye tumekusanyika hapa, let us not be corroded our cerebral brain with such hypocrite named Riggy G. I don't know even to denounce his proper now. Nataka kusema this serikali ya Ruto ndio serikali mufti na sadaka zaidi. Hapo watu wameshiba tu wanasema two term, two term. Wewe umeshinda wa Mjoro hapo unasema one term. One term and you are tribalistic. I want to tell you, my brother nani, my brother Sifuna, you are so brainy, you are so sharp, a man of epignosis and geniuses. Let's come and leave alone those people who are gearing you in. Come and support this serikali ya Dr. William Samoei Ruto. This is the moment that unaona this time that tuko nayo. The first time Luo guys wamepea maposition. Tumepata tuko na how many CS? Almost four. How many PSs do you have? Tuko na CS pale Opiyo Wandayi, tuko na wakina John Mbadi, PSS tuko na Raymond Omolo, and Anne Wang'ombe pia pale gender violence PS. We have many PSS. Na tangu hii serikali ianzike from 1963 during the independence pale wakiapishana pale kwa Mount Kenya. We have never hatujai hata kanyaga State House. This is the time mpaka Ruto ameita ndugu zangu Waluhya Magaz to the State House. Mimi nataka kusema nikipena directives because I'm about to fly back to the State House right now. Naenda kukula supper na Dr. William Samoei Ruto. Nataka kusema mimi nikitoka hapa ndabeba hii jeshi yangu.
Yes.
Now, this is the best government so far. Let us support the government of Dr. William Samoei Ruto and we are going to make it and we are going to win. Thank you very much. Let me leave to the State House.
Nataka nimwambie Mheshimiwa Murkomen, sisi kama Wakenya tumeweka Gachagua kwa mikono yako, deal na yeye, sababu it is high time huyu mtu ana incite Kenyan against Kenyan. Na mimi wacha niambie Wakenya, huyu si Rigathi Gachagua anaongea, tunajua ni kina nani wanaongea na tunajua ni kwa nini wanaongea. Juzi tu rais ameteua Mheshimiwa Anyang' Nyong'o aandike chini Vision 2060. Hiyo inawauma sababu yao ya Kibaki Wajaluo hawakuwa. Sasa wameshangaa watu wametoka wapi ndio wanaendesha Kenya. Jana Mheshimiwa Rais ameconfirm the best CS in Kenya ni Mheshimiwa Mbadi. Hiyo inawauma sana. Pesa iko wapi? Hapa Nyanza. Tunajua ni kina nani wanaongea, sio Gachagua. Gachagua tu ni puppet wanamtumia. Sisi tunaambia hawa jamaa, Kenya saa hii ni ya kila mtu. Hata muongee nini, hata muongee venye Raila aliuliwa, Wajaluo hawezi toka kwa William Samoei Ruto. Gachagua, hata useme venye Raila alifanyiwa, Luos hawatoki kwa William Samoei Ruto, na tunajua nini unafanya. Sasa unaongea hivyo eti ni Wajaluo wasikie uchungu. Sisi tumejua baba alipumzika na alipumzika na amani. Usitukumbushe, we know Raila died. Sasa unatuambia ndio tufanye nini? Na kama ulijua venye aliuliwa, mbona unasema sahi? Wewe kwanza ndio ulimuua, kama mbona unasema sahi? Gachagua, we are watching you. Kenyans, we are not happy with you. Wewe umechokesha sisi. Mimi nataka niambie Wakenya, ukiona Gachagua kwa TV, funga TV yako, aongee peke yake, sababu sisi we are tired. Mimi saa hii nikienda kwa nyumba naangalia news, Citizen tu ikileta Gachagua off, akimaliza tena na switch on, sababu we are tired to see this gentleman an inciter mwenye anatukanikanisha sisi kama Wakenya. And we know you people tunawajua. Si Gachagua anaongea, ni nyinyi mnaongea. Mnaongea sababu mko nje na bado mtakaa kwa baridi mpaka ile 2060 yenye Ruto amesema. 2060 ndio mtarudi.
Na sijui nani atakuwa hiyo wakati. Saa hii mnasikia mbaya sababu jamii zingine ziko kwa serikali. Mnasikia mbaya wakati Ruto anaunda Kenya. Nyinyi nani aliwaroga? Mimi natangazia Wakenya kutoka Jacaranda. Ukiona tu Gachagua tu kwa TV yako, switch off. Ukiona tu Gachagua kwa simu yako, switch off. Ajiongeleshe peke yake. Asante sana.
Jakababa wana. Oh, sikuwa nataka kuongea leo. Like, ikabidi tu niongee. Oh, Rigathi Gachagua, huwezi kuwa kama Raila, huwezi. Gachagua huwezi kama Raila Amolo Odinga, huwezi, huwezi. Hata photocopy ya Raila huwezi. Hata Gachagua amekaa tu mahali Gachagua amevuta tu bangi yake. Gachagua akavuta bangi, akavuta bangi yake, akaita media. Sasa anatuambia in 4 years vitu yenye William Samoei Ruto amefanya. Na hii serikali walianza pamoja. Kama ni uuaji, waliua pamoja. Acha kutupima wewe. Acha kuna mtu mjinga sasa hivi. Ati Gachagua anatuambia, oh, siku moja pesa yenye Ruto anatengeneza. Wewe ulijuaje kama si mwizi? Wewe ulijuaje? Kumbe mwizi anajua mwizi mwenzake. Gachagua pole, huwezi kuwa kama Raila Amolo Odinga, huwezi. Na tuwezi kukufuata. Ufuate na watu wa Mount Kenya. Na kama umeona ni ngumu, gawa kwenyu. Mtengeneze Kenya yenyu. Wacha kutusumbua hapa. Ati Gachagua anatuambia anaona hii Kenya sasa Kenya ni ya Gachagua. Hapana. Gachagua, sisi na wewe ni kama mafuta na maji. Hatuwezi, kama tuko hamutakuwa, na mkiingia tunatoka. Hamutaki sisi nyinyi, kila mtu akae kwao. 1997 Raila akasimama, kamwibia tu, tukakubali, tukaenda kwa barabara tukakufa. Kenya ikakuwa sawa. Tuo tulikuwa wajinga zaidi, tuka support, tukaonekana sisi ndio wajinga zaidi, tuka support, Kenya ikakuwa ni sawa. Raila akaona pona, Kibaki wa ufanyi, wacha nisimame. Raila akasimama, wakaona huyu mzee ni mjinga zaidi, tukashinda, wakatuibia watu wakakufa, wakakufa, wakakufa. Sasa hiyo Kibaki ni kiwete, na tumekubali tu tuongozwe na kiwete, na tuliibiwa, tukakubali. Uhuru akakuja tena tukashinda, tukaibiwa, tuko tu. Uhuru akatuibia mara mbili tu. Uhuru ametuibia mara mbili, anatuibia tu. Ruto akakuja tena, tukazungumza Raila tena, wakakataa. Uhuru akatuibia, akapea Ruto. Ati tena sasa hivi mnatuambia tena tutoke serikali. Kumbavu nyinyi watu wa Mount Kenya. Hapana, nani mjinga? Sisi wajinga bwana. Hata nyinyi mutakubali matokeo 2027, mutakubali lazima. Wenye mnatuibiaga tu, hata sisi tunakubali. Tuwaseme tumeibiwa, tumekubali. Hata nyinyi mutakubali. Ruto asi awin, anatangazwa. Kama kuna kila mtu akae kwa mama yake. Kenya iko sawa. Na sisi, hii si tafadhali, lakini ijaanza saa hii, ilianza kitambo. So wanatuambia ati Ruto anaua. Ni sawa. Bwana, Kenya iko sawa. Hata nani akufe, iko sawa. Tukuleta Ruto sisi. Unajaliwa alipigia Ruto. Yesu yenyu William Samoei Ruto. Ni two term. Umekula hujakula, usikuje kulia hapa. Enda ulie huko. Enda ulie mwenye alipigia Ruto kura. Ni two term. Jaluo. Jaluo, Jaluo. Gachagua si hataki Ruto. Jaluo ni hataki. Na mtumie akili sisi Wajaluo. Tutumie akili sana. Si ati hao watu wayuko kwa serikali wako. Na wamenyamaza tu. Lakini sisi hii kidogo tunaongea sana. So tutumie akili yetu.
Na 2027 Waluhya, ni mko sawa tu support Sifuna, mko sawa, msupport baka kwa debe, haina shida. Oba Wakamba pia lazima support Kalonzo yenyu mpaka kwa debe. Wakisii pia mko hapa, musupport Matiang'i mpaka kwa debe, tukutane. Sasa kuna kubembelezana. Mwenye anataka kuenda maandamano, kama unataka kupeleka jamii yako kwa maandamano, sawa, jitokeza tu. Na sisi Wajaluo, serikali ikiwa ni mbaya, sawa, ikiwa ni mzuri, ni sawa. So Rigathi Gachagua, sisi na wewe hatulete picha. Ruto akishika Raila hivi ananyonga yeye shingo kwak, hatutakubali. Tunasema hiyo ni AI. Wacha kutupima. Ati Ruto kitu kidogo anatustua nayo. Ati Ruto alisema, oh, atapeleka Raila Bondo. Ni sawa. Nani hakufangi? Hata utakufa. Na kama unajua kifo za watu, ndugu yako alikufa, mtoto yake akafungwa, hiyo mbona huongelelei? Na wewe ulimfunga. So tafadhali, kama unataka kujua kifo ya Raila, mtuambie kifo ya Kibaki alikufa aje? Hakuna mwana, hatuko sisi Wajaluo hatukuuliza Kibaki alikufa aje. Raila ni Jaluo, ni mtoto wetu, tutang'oa mtu meno. Kila mtu anaongea kwa mtoto yao. Raila, Jaluo hakufangi, Jaluo huwa ana rest in peace. Sasa muache Raila arest in peace, au karibu kumaliza 1 year mbinguni. Hapa mbele tu mwezi wa 10 baba atakuwa amemaliza 1 year mbinguni. So Rigathi Gachagua, the more unaongea, the more unaharibu. Heri unyamaze. So Wakenya pia mkikuja na Rigathi Gachagua, mtaenda peke yenu. Gachagua si mzuri. Ni ule Gachagua mmoja tu mwenye alikuwa anasimamaga asubuhi akisema kazi ya Raila Amolo Odinga si ni huyu ama ni mwingine? Kila kitu akiongea jamii, jamii yetu, jamii. Sisi pia ni jamii. So Wakenya, tusipochunga ulimi ya Gachagua ni shilingi 5. Ulimi ya Gachagua ni shilingi 5, inaweza nunua kibiriti na ichome Kenya. Lakini Gachagua, hiyo ulimi yako choma nayo kwenyu Mount Kenya. So Wakisii, kama unataka kuchoma kwenyu, mchome tu Kisii. Waluhya, kama unataka kuchoma kwenyu, Uluyani. Luo Nyanza, ukipatikana kibiriti umeshika cell 50 years. Hakuna maandamano kwetu sahi, hakuna. Na huko ni two term. Wageni wanakuja Homa Bay. Kujeni. Kujeni. Hatuna mambo mingi sisi, kuje, lakini mkuje tu. Mkuje kama mmejipanga, mkuje. Na tunawakaribisha sana. Si mnakuja na agenda? Mjakuja kutuambia sasa, for example, sasa tuseme sijui ni Babu ataongea, sijui ni Sifuna. Sasa Sifuna, ati Sifuna na ako Homa Bay. Ati watu wa Homa Bay, oe, oe. Ati tokeni kwa hii party ya ODM. Muingie kwa Linda Mwananchi. Hiyo si mawe. Hiyo ni mawe. Hiyo mtu atakula mawe. Huko ni stronghold yetu. Hapana chokoza sisi bwana. Mkuje na, lakini mjichunge. Home kwetu. Ati home. Lala. Umevaa nguo. Ati sisi ndio Sifuna. Kujeni. Huko ni kwetu. Hatuchokozi mtu, lakini huko ni stronghold. Bedroom kwa baba. Sasa umekuja, sisi huko ni ODM. Unakuja ukivaa nguo ya white. Aje? Kwani mjui colour ya ODM? So mkikuja kwetu, number one, watu wa sisi ndio Sifuna, msikuje na nguo ya white. Hiyo sio party yetu. Mnasema nyinyi watu wa ODM. Kujeni tukutane. Lakini mkisema ati tutoke ODM, tuingie Linda Mwananchi, Hapo vita itatoka. Hapo na hatuwezi. Hiyo ndio port tumebaki nayo peke yake na Gor Mahia. So tafadhali wageni mtengeneze midomo ikiwa sawa sawa, lakini kuna nyozi kuje, kuna nyozi kuje, huko ni kwetu. Jenzi barini, mimi nitarudia, usikuje wewe. Mwendeleao Wajaluo kutosa wewe. Ulitusi Raila akikufa. Tena huku uende Nyanza, msikuje. Watu wa Mount Kenya, mtungoje kwenyu. Oburu ana nguvu ya kufika Mount Kenya. Oburu akienda sana Mombasa, anaogelea. Kisumu hatuna, hana nguvu hiyo nguvu. So mukikuja kwetu, watu unaongea Kijaluo nang'o ber ahinya, ingia Homa Bay. Iko hiyo ndio utaingia nayo ati nang'o poa kudum Nyeri jua ya si Jaluo, umekuja kufanya nini? Sio utrain. Ukiongea mbola mbola mbwena aterere gaina soka nidie mali pengine, lakini sio kwetu. Asanteni sana.